Eric Omondi, good job. Niliwaambia Eric Omondi alipanga hii kitu na tulipanga na yeye tukasema ni sawa. Hii Arsenal fans wanapiga kelele, wanavoroja sana. Bana, mpaka Eric anafunga bao. Bao kali jamani, bao. Bao inaongelea mpaka saa hii, mpaka kwa media. Alafu ni big fish na tumbo yake kubwa, kazi ni kuruka kwa uwanja before game. Ati inspection, is inspection of the pitch, see what ati wana inspect pitch. Pitch gani bro? Tumbo mmejaza, kelele mmepiga. One week, 2 weeks mmekuwa mkiweka mapress, mkaongea mpaka mmesani press, Kenyan Saka, si Kenyan what, mmeleta wote na tumewapiga wote nao. Na tumewambia mtulie. Hii squad ya Manchester United ilikuwa mpaka na wasanii. Akina Eko Dydda. Ha? Costa Ojwang. Nyinyi mko na mpaka Khaligraph Jones. Mpaka watu wa Mboma kina Tumbili. Tumbili amekanyaga pira karibu karibu kichwa iende jamani.
Wa Man U wametupiga. But sisi bado ni champions of England. Although hakuna kitu wanatuambia. Sisi bado ni champions of England. Hata wakitupiga hapa, we are still champions. Lakini hii game irudiwe. Tunataka rematch. Hatuwezi cheza game moja. Tunataka ya home and away. Tunataka kwenda sasa wakuje huko home kwetu. Tumekuwa kwao we. Wakuje home sasa. Tuwapigie kwetu. Tuwapigie kwetu. We are still champions.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So mi waambia each and every day, there's some things that can only happen in Kenya, no any other place. It only happens in Kenya. Just imagine today. So for the longest time kumekuwa na vita baina ya Manchester United fans na Arsenal fans. So apparently leo, imagine they organized a game na ikajaa, people came to watch fans, and it was only Manchester United fans versus Arsenal fans, na ikakuwa ni noma. And of course my celebrity played. Eric Omondi was there, YY was there, Useful Idiot was there, so many people, so many celebrities. Eko Dydda was there, there was so many, Costo Ojwang was there. So there's so many celebrities who played bana, eh? And unfortunately, Arsenal kuna venye wamepigwa 3-2, but it's life. But again, we can't ignore the fact that things like this can only happen in Kenya. Just imagine with a crowd mkuje muwatch Arsenal fans na Manchester fans playing football. It's crazy, man. It's crazy. Mimi nakwambia these things can only happen. That's why the Kenya is always the giant of Africa. Kenya is always the capital city of Africa. So I want us to watch some of the videos that have trended today concerning the same story of Manchester United fans and versus Arsenal fans. Then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe. Don't forget like. Don't forget to support this channel.
Sagara.
Yes.
Man United fans beat Arsenal fans pale Nyayo Stadium.
Yes.
3-2 goals.
Hiyo kitu ilikuwa wazi.
Eh?
Manchester United na Arsenal.
Eh?
Arsenal tushaoa.
Eh.
Tupewe bibi yetu tukae nao kwa nyumba. Tumeoa Arsenal. Tunaipiga Kenya na tunaipiga UK London.
Mafans,
Maplayers na maplayers. Kunya akifanya hivi, Eric Omondi pia na ni mbaya.
anafanya hivyo. Maxi pia anafanya yake kodingli.
Na niliwaambia hao Arsenal fans walikuwa na mdomo. Si umesikia ni Big Fish?
Nilisikia wakiuliza.
Amepost video mingi kushinda touches. Almost videos that I post before game.
Ah? Ati?
Videos mingi kushinda touches zake. Nicky Big Fish. Useful idiot. DJ Kwal. Nani tena wa Arsenal? Akina Sisi Madi.
Before kick off pia walikataa kucheza.
Akina Mr. Joe. Watu wote wa Arsenal, ma content creators wote hakuna kitu wanajua.
Wanasema videos wamepost ni mingi kushinda.
Kushinda touches zenye wamecheza kwa uwanja.
Uli expect kupiga hiyo Arsenal?
Bro, kwani nikishawacha base commander hapo Eric Omondi, mimi sikuwa nilituma watu. Unaona? Base commander. Unacheki? Assistant base commander. YY. Karl Mbugua. Jamaa wa kupanga. Mtu wa kupanda na kushuka. Msanii mwenyewe. Eric nani Eko Dida.
Eko Dida.
Aka bana niliwaambia hapo hata niache hawa watu nitoke niende shughuli zangu.
Hata Costa Ojwang alikuwa area.
Hata Costa Ojwang alikuwa area.
Eh?
Ah.
Eh?
Inakaa tu yani Manchester sasa ni kama Kogalo Nyamridhi.
Nyamo ite.
Ina nyamo teams, kila team sasa inaua.
Umesema wewe uko Kwale.
Nilienda kwa wale, niko sasa niko Kwale.
Uko Kwale uliwacha wale.
Nikawacha wale huko na wale washapiga wale wengine.
Imagine wewe haujakuwa.
Yes.
Na bao zimekuwa 3-2.
Script nilisema is the same bro. Kunya 3-2. Kenya Nyayo Stadium 3-2. Tunataka kama wanataka wako na nguvu tena. Watuite tena. Watuambie kama si Nyayo, tuende Kasarani nikuwe 3-2. Manchester United ndio team, the only team inaweza kupea fake hopes. Na ni trap. Ukiona Manchester United imeweka tu alafu nataka kuanza ku equalize. Inakuwa ni shida na ni tabu. Na itasumbua.
United and corruption are one and the same thing. Ni kitu kimoja. Na hao watu wamekuja ku hate watch wote. Corruption, wanapenda corruption. Hapa tume witness corruption na hatujawahi iona. Hii inafaa tutengeneze kamati kuu itengwe ya kuangalia the corruption that has happened in this field. Kuna corruption imefanyika hapa. Eric ameenda kaleta mandugu zake, relatives wake ndio referee na ndio linesman na ndio wanafanya kila kitu. Bao ya kwanza ile hata referee hajapiga firimbi wamepiga. Ya tatu the same thing, lakini haina shida. Watu wa Arsenal, wale watu wa hate watching, tupatane pale Konka, tusemezane, tujue shida iko wapi. Hii mambo ya corruption. Alafu tena Eric ameenda kaleta maplayer wa KPL. Pale tumeona maplayer wa KPL, serious players. Mimi mwenyewe sijaicheza mpira for like over 10 years right now. Tumekuja hapa tunajibamba kama content creators. Eric ameenda katafuta serious, serious, serious players KPL. Na hii tunaambia watu wa KPL, tumemaka hawa watu and we will be soon opening charges for them. Tumewaona hawa watu wa KPL, hiyo kitu mmefanya, tumewaona. Watu wa Arsenal mtulie, haina shida. Hiyo ilikuwa kikombe ya upuzi. Sasa kuna kikombe kingine inakuja na tutawaambia. Hiyo kikombe gani hiyo? Ah, tupatane Konka. Tupatane Konka.
Time. Acha tuongee sana. Idiot anasema tete ongee sana na wanaongea sana wajui kucheza. Niliwaambia mtulie. Huko Nyayo Stadium. Sijakuwa lakini niliacha base commander Eric Omondi huko na kijana inspector huko YY.
Sana tu mafans wa Arsenal wamepigwa na mafans wa Man U. Hiyo game imekuwa game ya wezi. Hatukukubaliana hivyo. Tulisema ni game ya Arsenal fans versus Manchester United fans. Mafans wa Man U wakaenda wakachukua players wa KPL. Hatukusema hivyo. Hatukusema hivyo. Hiyo game irudiwe. Mweke mafans wa Man U na mafans wa Arsenal. Si kwenda kuchukua wachezaji wa huko KPL. Si kwenda kwanza at first Muramo alikuwa anafanya nini huko Man U? Na yeye ni fan wa Arsenal. Alikuwa anafanya nini huko Man U? So umeenda mkachukua players wa timu zingine wenye wanacheza serious. Haikuwa hivyo. Ah ah, hiyo game irudiwe. Irudiwe. Kama irudiwi hizo result ni zenyu. But nawakumbusha sisi ni champions huko England. So hata mkitupiga hapa hakuna kitu inatuhusu. Hakuna. Nasikia mnasema ati mlitupiga 3 huko Emirates na mkakuja mkatupiga 3 huko Nyayo Stadium. Hiyo ni mambo yenyu. Sisi we are champions na nyinyi ni wezi. Nyinyi ni magoons.
Afra Stadium sasa wakuje. Tunaingia.
So So congratulations Manchester United fans for winning the game. Yeah, we can't see Arsenal fans tumezoea, but we still celebrate something like this. If things like this can happen in Kenya, then nini hatuwezi fanya? Like if we can call each other and come and have fun. And of course, Kenyans right now are going through a lot of things, and but at the end of the day, we can still come together, play football, enjoy, eh? And I believe one day manze tutafika World Cup. Unajua Kenya hatujaifika World Cup, but I believe one day. Na imagine Kenya tukifika World Cup inaweza kuwa crazy aje. Eh? It can be crazy. Unajua kuna vitu zingine na imaginingi tu, like yani the internet will shut down that particular time. Eh? Itakuwa like FIFA itakuwa ina apologize each and every time. Kitu mbaya ikifanyikia tu hivyo Kenya, FIFA will apologize. Ni noma. And I hope 2032 bana tutafika hata hiyo World Cup. Mbona tusifike? Eh? Mpaka AFCON si here we come next year, sisi tuko ndani mbaya. Tumeona venye CHAN kulikuwa. So I hope that tutaendelea endelea hivyo manze. And congratulations to Manchester United fans once again. Kina Masagara. Sisi tumeshindwa, but it's okay, it's life and we learn to move on, si ndio? Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to support this particular channel.